Sayansi imeweka wazi kuhusu sayari zinazozunguka jua. Tumeandikiwa na kuhadithiwa kuhusu sayari nane. Leo tunazamia kwenye sayari Mirihi ama kwa lugha ya Kimombo The Planet Mars. Mnavyofahamu wengi. Jina Mars linatokana na mungu wa vita wa Warumi.
Mars, the red planet, is the fourth planet from the sun. Its reddish color
Sayari Mirihi imekuwa ikiwashangaza, kuwasisimua na kuwavutia binadamu kwa miaka na mikaka. Binadamu wengi wanashangaa na kujiuliza maswali. Ni nini kinapatikana katika sayari hii inayopatikana umbali wa kilomita milioni 55 sawa na maili milioni 34 kutoka duniani?
The images in this video are real, captured by NASA's Mars rovers. Directly from the surface of the planet.
Sayari hii ina mandhari ya kushangaza. Utayapata maeneo sawa na ya nyika duniani. Maeneo ya jangwa kutokana na upepo mkali, vichimba vikubwa vya volkano na mlima ya volkano, yote vikiwa vimefunikwa na vumbi ya rangi moja.
Actually get really close and land on the surface and basically get a view of the canyon, of what it would look like.
Ni eneo ambalo hakuna mvua kamwe, iwapo yangekuwepo huvusha na kuwa mvuke mara moja. Jua linapotua hapa duniani, anga ya sayari ya Mars inageuka na kuwa yenye rangi ya samawati na dunia huonekana kama nukta miongoni mwa nyota angani. Kuhusu hali ya hewa, kiwango cha joto katika sayari Mirihi ni ya takriban nyuzi sentigreti 56, sawa na hali ya baridi ndani ya Antarctica. Haya yalibainishwa na mtaalamu wa biolojia kutoka katika chuo kikuu cha Washington, Bwana David Catlin. Pia inaelezwa kuwa ndipo uweze kufurahia, itakubidi kukaa karibu na ikweta ya Mars, ambapo kiwango cha joto kinaweza kufikia nyuzi sentigreti 35 na hamna upepo sana. Haya yanatokana na wepesi wa anga lake, na tunafahamishwa na mwanabiolojia kwamba kuna unyevu na ukungu katika sayari hii nyakati za usiku. Pia tuseme umejipata kule na huko njaa, huko kuwasha moto ni ngoma, kwani anga lake asilimia 96 ni gesi ya carbon 4 oxide, kemikali inayotumika kwenye mitambo mingi ya kuzima moto. Kuna viumbe walio hai katika sayari Mirihi. Mwaka wa 2011 wanasayansi waligundua mijirisi ya maji kutoka katika mlima na mabonde ya Mars. Naye tunakumbuka ule msemo maarufu, where there is water there is life. Wataalamu na wasomi wa hali ya juu wamekuwa wakiamini kwamba iwepo kuna viumbe Mars, lazima wawe kwenye maeneo ya maji. Pia kuna mabadiliko ya uzani katika sayari hii kutokana na kiwango cha chini cha nguvu ya mvuto, ama kwa lugha ya Kimombo lack of gravitational force. Uzani wa vitu huwa tofauti. Mfano, binadamu mwenye kilo 100 hivi, uzani wake Mars unaweza kuwa karibu kilo 38 hivi. Kivutio kikuu ni milima inayojulikana kama Olympus Mons, urefu wa kilomita 22, na wanasayansi wanasema ni mlima mrefu mara tatu ya mlima mkubwa duniani, Mlima Everest. Pia ukisafiri kusini mwa magharibi, utapata bonde kubwa linalofahamika kama Valles Marineris.
This is the real footage of Mars. The scene you are seeing right now is not our Earth, but the real landscape of Mars.
Kuhusu rangi ya anga, ukifanikiwa kujipata kwenye sayari hii, uwe unataka kuangalia kutua kwa jua, utashangaa kugundua kwamba anga lake halitakuwa ya rangi nyekundu, bali itakuwa ya rangi ya samawati. Dunia anga lake mchana huwa yenye rangi ya samawati kutokana na maili ya jua kutawanya molekuli za hewa.
Hili huwa halitendeki sana katika sayari ile. Kuhusu kusafiri kufika huko, iwapo mambo yatakwenda vizuri, mjasiriamali Elon Musk, mmiliki wa SpaceX, anakadiria kutuma watalii wa kwanza hivi karibuni. Huenda itakuwa ghali mno, ila kampuni ya Marekani ya NASA inapanga kuunda miwani ya kisasa na roboti. Roboti atapelekwa Mars ili akupeperushie picha za uhalisia kutoka sayari hiyo. Nimekuwa msimulizi wako Joel Kemboi. Nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Pia subscribe to our own channel ndio tuzidi kukupa more updates.